Nachojivunia cha kwanza, sanaa yangu kwanza imeweza kumtambulisha Snura. Hicho cha kwanza, kwa sababu kujulikana kwa Snura ndo mafanikio. Ningekuwa sijulikani, sidhani hata kama hapa sasa hivi ningekuwepo. Lakini sanaa yangu ndo imefanya Snura atambulike. Hiyo ni faida kubwa ya kwanza. Snura anatambulika, anaweza kaenda sehemu yoyote watu wakamfahamu kwamba huyu ni Snura. Lakini ana uwezo wa kupata mafanikio kupitia hiyo hiyo Snura, kwa sababu tayari ni Snura na tayari watu wanamfahamu Snura. Alafu pia sanaa yangu imejitambulisha yenyewe pia, kwa sababu imenitambulisha Snura, alafu imejitambulisha yenyewe kwamba huyu huyu Snura ambaye tumemtambulisha ana uwezo wa kutufanya sisi hivi, yani sanaa na uwezo wa kuifanya sanaa hivi. Kwa maana mafanikio niseme ni makubwa, kwa sababu kama nilivyosema ni maisha yangu, naendesha maisha yangu kupitia hii kazi. Kwa hiyo ni mafanikio pia, sababu yaweza kuwa nisingekuwa najulikana ama nafanya hii sanaa ambayo inakwenda kuwa nzuri kwa watu wanaipokea, labda pengine sijui ningekuwa nafanya shughuli gani, sijui. Sijui, Mwenyezi Mungu anajua. Mimi mtoto wa kike, pengine labda ningekuwa nimeolewa, sijui. Sijui ningekuwa sielewi yani ningekuwa nafanya shughuli gani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafahamu ningekuwa nafanya nini. Lakini kupitia sanaa yangu imekuwa mkombozi. Pengine hata ningejiingiza kwenye vitu vibaya, labda kama ambavyo wasichana wengi sasa hivi wanapita shortcut, pengine na mimi angenizidi, ningeyaona maisha magumu, ningepita hizo shortcut. Lakini sanaa imenikomboa, haikutaka nipite huko kwenye hizo shortcut, imeniweka kwenye mstari ambao umenyooka.